Simulizi ya Gaza. Machozi, damu na ukimya wa kikatili. Eneo la Mashariki ya Kati ni sehemu ambayo Mungu ameibariki historia ya imani, dini na siasa, ambayo ilikuwa ni ya kuvutia dunia nzima. Lakini kwa wakati huu imekuwa kinyume chake, imegeuka kuwa ni sehemu yenye vilio, damu, kana kwamba ni sehemu iliyozungukwa na mizimu ya kifo, mauaji na njaa. Kumekuwa na mauaji ya wasiokuwa na hatia, majengo mengi yamegeuka vifusi na mauaji yasiyokoma. Oktoba 7, 2023 ilikuwa ni siku ya kawaida miongoni mwa siku. Watu walikuwa masokoni, hospitalini na wengine walienda makazini, lakini ilipofika saa 6 asubuhi, milio ya makombora na roketi nyingi yalivurumishwa kwa wakati mmoja na kikundi cha wapiganaji wa Hamas kilivamia ndani ya nchi ya Israel. Walivamia angani kwa kutumia maparachuti, baharini na ardhini. Hali ilikuwa ya kutisha, walipita vijijini, wakavamia mpaka kambi za jeshi, wakakusanya mateka, na hapo ndipo Israel na dunia nzima ilishangaa. Ghadhabu ya Israel. Kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida, Israel ilianzisha mashambulizi makubwa ya anga ikilenga zaidi ya Wapalestina, na eneo la Gaza liligeuka kaburi kubwa la pamoja. Ndani ya Gaza kulikuwa hakuna umeme, maji, dawa wala chakula cha kutosha. Na licha ya yote kutokea, kundi la Hamas lilikusudia kupambana na Israel kwa nguvu zote. Israel ilitangaza kulitokomeza kundi la Hamas kwa nguvu zote, lakini haikuwa rahisi, maana walikuwa wamejipanga kikamilifu. Nchi ya Irani ilichukuliwa kuwa ni mfadhili wa makundi ya Hamas, Hezbollah na makundi mengine, huku macho ya dunia yakiangazia Irani kama ni mfadhili mkuu. Matokeo yake, Irani ilikanusha vikali moja kwa moja kama sio mfadhili na hakuhusika kwa lolote katika mashambulizi ya Oktoba 7. Jicho la dunia linaitazama vipi Israel? Wakati bado vita havijaanza, Israel ilionekana kama taifa lenye washirika wengi, lakini baada ya mashambulizi kuanza, dunia nzima ikalaani hatua walizozichukua Israel kukabiliana na mzozo huo, mpaka kufikia hatua washirika wake wa karibu wakaanza kuilaani Israel kwa jinsi ilivyoendesha vita vyake. Vita vyake ilikuwa vya kikatili zaidi, yaliua watoto, hospitali zikawa vifusi na mauaji ya kutisha yakaendelea kutokea siku baada ya siku.
Vilio Gaza, shirika la Umoja wa Mataifa linasema asilimia 40 na zaidi waliouawa Gaza ni watoto, jambo ambalo washirika wa Israel kumtenga na kukataa kumuunga mkono. Mifumo ya ulinzi ya Israel. Israel ilisifika kuwa na mifumo ya ulinzi imara kama Iron Dome. Kwa upande wa mfumo wa Iron Dome, umejitahidi sana kupambana na kuzuia mashambulizi, lakini wingi wa makombora umeshindwa kuzuia na kuingia ndani moja kwa moja. Yalifika kwenye kambi za kijeshi, sapatali za kijeshi na maeneo yaliyolengwa kwa ufanisi kana kwamba ni kiama cha moto. Magumu anayopitia Netanyahu. Netanyahu anapitia wakati mgumu kuliko kipindi chochote. Kuna mambo mawili. Akikubali amani iendelee, ataonekana dhaifu, na akiendelea na vita, dunia mzima itazidi kumtenga. Kwa hali ilivyo sasa, kana kwamba ndo kwanza kumeanza kubijangamka. Mashariki ya Kati. Netanyahu zamani alijulikana kwa jina la Simba wa Israel, lakini sasa hivi kila jicho linamtazama kama ni mtu katili, muuaji asiye na maana, huku wengine wakitamani kiongozi huyo kuondolewa madarakani. Lakini je, swali la kujiuliza, vita vipo karibu kuisha au ndo kwanza mambo makubwa yanakuja? Mpaka juzi iliyopita majengo 20,000 yamebomolewa na Wapalestina zaidi ya 600,000 wamefukuzwa kwa nguvu katika ardhi yao kama wanyama. Endelea kufuatilia channel yako ya YouTube Hubah Online TZ kwa makala zaidi. Subscribe channel yetu, share. Mwandaaji na mwandishi wa makala hii ni Ali Kasim Ali. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.